Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Tunaanza na jamaa na kisha tunamaliza na kanisa. Karibu mtu wa jamaa.
Miweji Miwechi lunge.
Ndio.
Nimwokocha watu bose basangana mu usuku obanda ni kwatilicha jamaa biyobe aineto yake nafasi yabe elwa ya siku chose obibyo na kocha babuto bose bashika yabo miambo nicho tuatelecha onu ambo miweji. Tumwisemba kuisoma karatasi ato tusomena nanu mana malisha ninaingia enu enu shika na tena miweji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Tunasoma hotuba ya marehemu. Marehemu alijulikana kwa majina yafuatayo: Yena Mlonge Trofina. Hayo ndio yalikuwa majina yake. Alizaliwa pa Mangwa tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka wa 1921. Baba yake aliitwa kwa jina la Maululila Atere wa jamaa la Bahamba Batere. Mama yake aliitwa kwa jina la Mlasi Nakabaka wa jamaa la Bahungu. Marehemu aliolewa na mume wake aliyejulikana kwa jina la Ibrahimu Achula Bashilwango. Marehemu aliolewa na mume wake aliyejulikana kwa jina la Ibrahimu Achula Bashilwango wa jamaa la Bashi Mpingi, nyumba ya Sakachi wa Mwenda. Marehemu aliweza kuzaa watoto 10, wakiwemo wa kiume 7 na wa kike 3. Jumla ya watoto ambao wapo hai kwa sasa ni watoto 5, wakiwemo wa kiume 3 na wa kike 2. Waliofariki ni watoto 5. Marehemu ameacha wajukuu 38. Marehemu ameacha vijukuu 85 au 85. Vijukuluza ni 6. Jumla ya watu ambao marehemu aliweza kuwaacha ni 134. Sio kila mmoja, sio kila mtu. Kazi za marehemu. Marehemu alikuwa mkulima na sifa zake marehemu ndo hizi. Marehemu aliweza kukuza watoto wawili katika jamaa yetu, akiwemo wa kiume mmoja na wa kike mmoja. Hapa natafuta kusema kwamba alikuwa na roho ya huruma. Mtu anakufa katika jamaa yetu, alafu akiacha mtoto, yeye ndo anapewa, anakuza yule mtoto mpaka jinsi atakavyokomaa, anakuwa mtu mzima. Na hata kuoea vile vile, marehemu alioea vijana wetu wengine ambao ni kwa jasho lake mwenyewe. Kwa hiyo mama huyu alikuwa mwenye huruma sana.
Maisha yake ya kiroho. Maisha yake ya kiroho, marehemu alibatizwa pa Lulambwe mnamo tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka wa 1964. Alikuwa anafanya kazi za usafi kanisani. Alikuwa na ni mchunga hazina kanisani. Magonjwa ambayo imemchukua marehemu. Marehemu aliumwa muda mrefu akisumbuliwa na ugonjwa. Ilipofika tarehe 5 mwezi wa 12 2024 tuliweza kumpeleka hospitali. Aliendelea kupata huduma, lakini ilipofika tarehe 6 mwezi wa 12 2024 marehemu aliweza kutuacha. Ugonjwa ambao uliweza kumpeleka ni ugonjwa wa kiharusi, wengine wanasema hypertension. Hapa duniani marehemu aliweza kuishi miaka 103. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila mtu. Basi kwa niaba ya jamaa ya Bashim Indi, nyumba ya Asakati Okwa Mwenda Mase, pamoja na jamaa la Bahamba Batele, tunamtakia mapumziko mema. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Niwechi naonda nyoto elelungi mbaka nishike na welele ngi kambo mbaka batu banitocha. Ele nibwe onu mwechi wetu twilwanja lusuku lwa atano na tuje liyola lungu lusuku lwa atano ibe twa tombolo lelelu obibyo tunisemba wose wetu liano olo lusuku lwa atano aba mutunge netu kwichomboleza kwimalizile miwechi enge etu ni mushikana tena obandana onu mwalo umanye onu ineto aola mabo oma chetu achi, yaani mwana wa machi shieta betu bana bandume tushitwamona baadaye ichi ineto to mwechi wetu ole ozoni 11. Lakini juu ya nasi ya jamaa ni tasmini jamone ya mwechi tumalizia ano omuchungu miwechi twakanya obose batulila ulu lusuku na olo lusuku baba mutunge netu twamalizia muchungu miwechi.
Karibu mtu wa kanisa.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.